Yaani usiku wa manane tukaona matoki ya mgodini yanawaka, waliazima ya mgodini, lakini aliyotuhamisha ni serikali.
Serikali hakuna mgodi, hatukuona mgodi hata huu.
Nikisha sisi tengo letu la ofisi ilikuwa ni Nyamalembo. Sasa tukahamishwa na watu wa kutuingilia Kalangalala.
Kalangalala Geita.
Nyamalembo yetu, ofisi yetu hawakuiuzisha, wakatuhamisha kama kuiba, ndio wakatumwaga hapa. Tulikuwa tunalala huko hapa pote, tulikuta ni jani poli kabisa.
Atulilia, atulilia. Mimi kwa ile nyumba ni tulipewa, unasikia mama? Mimi nasema ukweli ulivyo, Mungu anitangulia. Oneni miguu yangu, eh? Ubovu wa miguu naona umu ilivyo, ilo lipo leusi leusi, ningenawa ungeuona ugonjwa wangu. Ungini sasa hivi umeruka, ona hapa kwenye roho yangu, macho sioni, sina mtoto wa kunihudumia huko porini. Mimi nasema hivi, wakinihurumia serikali yangu, wanipe ka haki yangu, nitafute umu umu kanyumba ninunue nikae, lakini buhalahala namuomba Mungu anitangulie.
Kama ni serikali basi itutizame jamani, mbona tuliharibiwa sana mali zetu kule, hmm? Tulionelewa kabisa kabisa kabisa, yani kwa kuonelewa kabisa tu hivi hivi na viongozi. Kama mkuu wa wilaya ndo ametuonea sana, tufanyeje sasa? Kama hivi mume wangu amekufa hapa, mimi niende wapi? Labda wanitoe hapa basi wanipeleke kwenye mti. Kwa hivyo ndio litakuwa sawa tu kwangu, maana nimetabika, nimetosheka.
Kutoka hapa nyumbani kwenda shuleni ni mbali sana. Tukifika shule tunachelewa na walimu wanatuchapa tumechelewa nao.
Tuna uhaba wa usafiri. Mfano ukiwa na mgonjwa mpaka itakuja kufika mjini, hatuna usafiri, eh?
Yaani utafiti wa awali ungefanyika kwa ajili ya kujua mahitaji ya mtu kwanza, kwamba anahitaji fedha au anahitaji nyumba, ili waweze kujua, kwa sababu yawezekana kwa maongezi niliyoongea na waliohamia hapa baadhi katika wale 15 inaonyesha kwamba hapa kuna umbali, lakini sio shida kuna ni shida ya umbali na vitu gani. Lakini kitu ambacho mimi nakiona kilikuwa ni shida ni kwamba kwa wale wakina mama wazee wale ambao walikuwa hawana uwezo wa kuja huku, utaratibu maalum ungefanyika waweze kupewa hata fedha, kwa sababu pengine wangeenda kwa wazee wao, lakini kwa sababu wameshajengewa nyumba, basi mimi kama kiongozi nitaona jinsi ya kufanya.
Wajibu wa GGM ulikuwa ni kujenga nyumba 18 bora zenye vyumba vinne na zilizoshiba zikiwa na jiko, choo na maeneo yote nyeti kama tunavyofahamu. Lakini pia ilikuwa ni kuweka maji. Walichimba kisima cha kwanza kikawa, nafikiri wataalamu kidogo walikosea kwa maji ya kupatikana. Kwa wakati tunasubiri kuchimba kisima eneo halisi, tukawa tumeweka matenki mawili ya maji.